Neno Ahlu Sunnati Wal-Jama'a linamaanisha wafuasi wanaofuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wakalazimiana na jamaa ya Waislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bal Qur'ani imetuamrisha sisi kulazimiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayati nyingi zimekuja zikihimiza na kuamrisha watu kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa atii'u Allah wa atii'u ar-rasula. Aya kama hizi, wa in tuti'uhu tahtadu, na mfano aya kama hizi zilizokuja ndani ya Qur'an, na aya nyingine zikitahadharisha kumukhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى الآية. Na ayati nyingi zimekuja kuonyesha ulazima wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata sunna zake. Kwa hiyo wenye kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo yake katika masaili ya imani na itikad, katika masail ya ibadat na muamalat na mengineyo, masaili da'awiyya na mengineyo, katika al-amr bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, hawa wanaitwa ahlus sunna, wanaitwa ahlus sunnati. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelihimiza hilo, fa alaikum bisunnati, na mfano wa hadithi kama hizo, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba qalu wa man yaba ya rasul Allah qal man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wal ahadithu fi hadha albab kathiratun. Kadhalika tahadhari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kugawanyika, kwamba wasataftariqu lataftariqanna ummati ala 73 firqa. Kisha akaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hayo makundi aliyotaja kwamba wahidatun fil janna wa 72 fil nar. Qila ya rasul Allah man hum? Qalu al jamaa au hum man ana alayhi wa ashabi, katika riwaya nyingine ya hadithi hii. Kadhalika pametajwa neno aljamaa. Neno aljamaa ni wale ambao wameshikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakalazimiana na jamaa ya Waislamu. Na hadithi nitangulia kuitaja ni ushahidi juu ya jambo hilo. Hadithi ya iftiraq ikataja suala la kulazimiana na jamaatul muslimin, bali aya ya 100 na takriban 15 kama sijasahau ya suratu An-Nisa, ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين. Aya 115 inalazimu au inatuelezea pia kadhalika kushikamana na jamaatul muslimin, wayattabi ghayra sabili almu'minin. Ittiba'u sabili almu'minin inamaanisha pia luzumu jamaatul muslimin, na wanaingia katika sabili almu'minin mwanzo kabisa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ahlu sunnati wal jamaa itikadi yao ambayo wamelazimiana nayo, natakiwa mtu abaki katika itikadi hiyo.